Tumerejea tena, karibu sana kwenye showcase. Naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtotowamlali Kongwa. Unaweza ukanifuatia kupitia Instagram, X pamoja na Facebook kupitia social media UTV TZ, Azam TV TZ, Instagram, X, Facebook pamoja na TikTok. Pia unaweza ukatufuata, lakini usisahau kwenda kusubscribe Azam TV TZ pamoja na ShowCaseTz. Karibu kama ndo unaungana na sisi, hujachelewa. Hii ni sehemu ya pili ya Showcase. Niko na Yakub Alhaji Yakub Maalim, niko naye hapa, na hata ukipenda ukimuita Cassypool anasema sio tatizo lake yeye, wewe ni sawa tu utakavyopenda kumuita. Niko naye hapa na tulikuwa tunamzungumzia, tumetoka kuangalia sehemu ya mwisho wakati ngoma inachezwa ya Nairobi akiwa Beni pamoja na Mario. Kasema nakumbuka kauli yako ya mwisho ulisema kwa sasa hivi namba moja artist in Kenya ni Savara.
Yes. Savara. Savara Sauti Sol.
Okay.
Huyo ndo artist tu. Unajua kila boma lazima ukuwe na ndama. Sasa zile mang'ombe zimeshazeeka zote.
Kwa hawa kina Beni umeshazeeka sasa hivi.
Sasa Bien ni msanii bora, lakini wakati hatujatoa wakali wetu anabaki kuwa deputy, anashika hiyo bendera, lakini Bien hawezi kuwa compared pale popote na Savara.
Okay. Okay.
Savara ndo kila kitu, lakini tutampa tu maua yake, tumwambie dogo, umekazana kidogo, umesukuma, acha tu sasa mwenzetu mwingine akafanye kitu anafanya.
Okay. Kuna msanii anaitwa Ryzan Romeo.
Romeo. Yeah.
Nilipata nafasi ya kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube.
Yes.
Nikakumbuka BongoFlava.
Yes.
Miaka ya 90, 2000, kabla hajafika 2010.
Yes.
BongoFlava typical ambao unazungumzia Baibuda, muziki wa Baibuda, anasema muziki wa BongoFlava wenye asili ya scale ya Kiarabu, Arabic scale, ambao unampata Juma Nature ndani, unampata MB Dogg, unampata Matonya, unampata Tajiri wa Mahaba Kasimu Mganga, melody fulani hivi, namuona Ryzan Romeo.
Yeah. Yes. Arabic scale. Uh-huh. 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 Kasim Muganga. Rayazan Romeo msanii mkubwa sana, lakini ndo sasa anatoka, alafu ana asili ya Kinubi. Ni mnu, anapiga zote, yani sijaiona msanii ambao ako most talented, anapiga Arabic at the same time anapiga paka Kinubi.
Okay.
So ni msanii ambao ndo anakuja, na tunajua yeye pia atabeba bendera ya Kenya. Hao ndio wasanii ambao sisi tunawaaminia.
Okay.
Hao ndio wasanii tukiongea kuhusu mziki, na nimekuambia tafuta mzee mzima Master J, mukalishe chini, mwambie Cassypool Yakub Alhaji anasema ya kwamba mweke Bien hapa alafu mweke Savara hapa, nani mkali?
Okay.
Alafu mchezee wimbo ya Rise and Romeo.
Yes.
Akikwambia Bien mkubwa, njoo nitakupa ng'ombe 25 kutoka kijiji yangu, na pia na mke nitakupa, wewe ni dini imekuruhusu kuongeza watatu wanne, nitakupa.
Kweli.
Akikwambia Master J, akikwambia Savara, I mean Bien ni mkali kushinda Savara, Bien ni mkali kushinda Rise and Romeo, njoo nitakupa ng'ombe 25 kutoka kijiji yangu, na mke pia ninakuongezea juu, uchukue, nitaupanga kama 10, nikwambie ndugu yangu nimekupa for free, kwa sababu tunaelewa mziki babu.
Kuliko Savara. Bana.
Tuna miaka kama 20 na kitu kwenye mziki. Grandpa Records ndio tulianzisha, tunajua mziki, tunajua sauti.
Grandpa Records.
Records ni ilitoa wasanii wakali sana hii Kenya yetu. Sasa leo hii utaniambia nini? Utaniambia kwa sababu msanii ni muonekano babu. Mimi siwezi kuwa msanii ati mimi ni msanii nimeshika hii, hamna, sina uso na nini ya usanii. Unapatia pointi? Mimi nina sura ya mwanasiasa, sura ngumu babu.
Nakuelewa vizuri.
Unapatia pointi? Sasa usanii inaenda na muonekano.
Okay.
Sasa utaniambiaje Bien anakuwa msanii? Tuache hapo, kwa sababu tuweze tumtoe nguo kwingine tu, hiyo ni kama kutoa madhaifu yetu na mapungufu.
Sawa. Yakub, una mambo mengi sana umeyafanya. Moja ya kitu ambacho nimekipenda kutoka kwako ni namna ambavyo unatuunganisha watu wa East Africa.
Yeah.
Ni upendo mkubwa sana. Napenda ambavyo umekuwa na hofu ya Mungu, unapenda amani, unapenda upendo. Na mara nyingi wakati mwingine watu wanakushangaa kwa sababu unatoka plus 254 lakini unamzungumzia Mama Samia. Hebu niambie tuzungumze sasa hapa yani kirafiki.
Yes.
Kuna Watanzania inawezekana hawajui namna ambavyo Mama Samia anaupiga mwingi. Na ukisema mtaani kama Mama Samia anaupiga mwingi, unasikia huyu anaita CCM, anaita siasa.
Unajua siku zote wanasema kwamba nabii ana heshima kwao.
Hivyo ni kawaida.
Okay.
Kwenye vitabu za dini, Isa bin Mariam alifanya miujiza kwa vijiji tofauti, lakini hakuwaifanya kijiji chake miujiza.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Wakasema yule ni mtoto wa mpiga fundi wa mbao Yusufu.
Mm. Mm.
Mtume Muhammad
Mm.
alikataliwa kwao akakubalika Madina.
Mm.
Napatiwa pointi.
Mm.
Lakini nitakwambia kitu moja. Siku moja mimi na mwanangu tulikuwa tunasafiri tunaenda Zanzibar, tukakutana na jamaa mmoja IGP wa Liberia.
Mm. Mm.
Tukaanza kufanya naye mazungumzo kuhusu amani.
Mm.
Na akaniambia mambo mazuri sana kuhusu amani.
Okay.
Akaniambia nchi ya Liberia ilikuwa ni nchi ambayo wanapewa visa on arrival Amerika.
Mm.
Walikuwa wanafanya kazi ya white collar job. Alafu wa Nigeria, wa Ghana na wanafanya kazi za mikono. Walikuwa wanakula meal tatu, chakula tatu kwa siku.
Mm.
Asubuhi breakfast kuna mayai, kuna bacon, na walipewa paka majina za kizungu ya kwamba Freeman, Johnson. Hakukuwa na jina za kilokole ama kuna majina zingine zilikuwa ziko pale pale ndani zile za native zile za Kinyamwezi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini siku moja mwanasiasa mmoja akaamka akasema, nyinyi hamfai kukula meal tatu kwa siku, chakula mara tatu kwa siku.
Mm.
Mnafaa kukula chakula mara sita kwa siku. Hamfai kufanya white collar. Inafaa mpumzike kwa nyumba, mkuwe mnaletewa chakula kwa nyumba na serikali.
Mm. Mm. Mm.
Hii serikali ambayo mko nayo hii imewanyanyasa, imewadhulumu.
Mm.
Wakachonganishwa, wakaingia vita miaka 17. Leo hii Liberia vile tunaongea, wakiapply visa kwenda Amerika watu 3,000 wanapata watu wawili.
Mm. 3,000.
Nchi ambao leo hii umeme ni shida, nchi ambao leo hii watu wamebaki kuombaomba, ni kwa sababu kuna mtu tu aliamka mwenye ni mpinzani fulani akasema hii nchi ina amani ya kutosha, wacha nikuje nilete shida, niibomoe.
Mm. Ni ibomoe. Mm.
Kenya tulikuwa tunajipiga kifua, sisi ndo tunajua Kiingereza kinge kabisa, tunasema si Watanzania hatuwezi Kiingereza.
Mm. Hatuwezi Kiingereza. Eh.
Hapa ndo wanakuja kushuti mavideo, wanaona hapa ni Ulaya, sisi tuko Ulaya.
Mm.
Airport yetu kwa tunavimba kama kiboko imekunywa maji.
Mm. Mm.
Leo hii ukienda kwenye hiyo airport inatoa maji na mwagika, kwa sababu kuna mwanasiasa aliamuka mpinzani, airport inauzwa, airport inauzwa, serikali mbaya.
Mm.
Tukikuja hapa hivi airport hapa, tukifika hapa tunadhania tuko Ulaya. Sisi wa Kenya tunadhania airport hiyo ni Ulaya.
Terminal 3 hapo.
Terminal 3.
Mm.
Mambo ambayo Mama Samia Suluhu amefanya, tunaona Kenya imetufikia. Kenya leo hii tunatazama, tunaona, tunatamani hata mama angekuwa rais wetu.
Mm.
Tunatamani hata mama angekuja tu tugawanye, tumpe miezi 7 huko, mchukue tena rais wetu miezi 7 apumzike, kwa vile rais wetu si ati tumpendi, lakini amepigwa vita sana.
Eh.
Sasa tunasema mama akuje labda aongelesha watoto kwa vile watatulia.
Waelewe. Eh.
Mama akikuja, mama unajua mama atulia.
Mama anaongea.
Mama anaongea tunamsikiza.
Eh.
Tanzania muna bahati, mumepata kiongozi ambao ni kiongozi ambaye hajibizani, aongei siasa, anafanya maendeleo.
Mm.
Sasa sisi tunatamani, tunakuja hapa tunawaambia, tunawakumbusha tu kuwaambia kwamba sisi tumeona hiyo maandamano, hamjaona nyinyi.
Mm. Sisi hatujaona, tunasikia tu eh.
Hamjaona. Watanzania leo hii ukitembea, wewe unaona vile umeketi pale, hauna chunusi hata kwa macho. Inamaanisha unakula nyama kilo 1 peke yako na kachumbari. Kenya tunakula nyama robo watu 7, tumeongeza na maji ndugu yangu na waru. Unapatia pointi?
Eh.
Msiharibu amani. Heshimuni mama, pendeni mama.
Eh.
Kwa sababu gani?
Eh.
Muko pazuri, tunatamani kuwa kama nyinyi.
Mm.
Nchi ambayo iko na amani ni nchi ya maendeleo.
Mm.
Na leo hii mnafurahia uongozi wa mama kwa sababu mama ni symbol ya amani.
Yeah.
Mama ni symbol ya upendo. Na ndio leo hii unasikia mama akisema kitu, mnasikia mnafurahia.
Mm.
Kwa sababu gani? Hakuna kama mama.
Kabisa.
Unapata pointi?
Yeah.
Upendo wa mama ndio upendo ambao haina doubt yoyote.
Mm.
Mama ndio, yani mama tu ndo, mama yako leo hii ndo hawezi kuacha. Yule mke wako unaishi naye kwa nyumba atakuacha babu.
Mm. Mm.
Lakini mama atakuacha.
Hata kuacha.
Mama yako atabaki naye.
Hata ubadilike wewe vipi.
Baba yako atakuruka, atasema umechukua tabia za wajomba wako. Unapata point? Hii haiko kwetu, hii ni ya wajomba.
Lakini mama
Mama atasema hata ukue mvuta bangi, ukue mkula unga, mama atasema mtoto wangu tumuombee tu.
eh, eh,
Mmepata kiongozi mama, kaeni na mama, kwa maana mama ndio mama wa upendo, ndio mama wa amani, ndio.
mm,
Na ninawaambia Watanzania na nawahimiza kwamba sisi tunatamani, mbona tuko Bongo kila siku?
mm, eh,
Tuko Bongo hapa, tukikuja Bongo hapa, nenda penye pale, nenda boda pale Namanga. Utapata Wakenya wanavuka na mabasi kabisa wanakuja. Kuna baa fulani pale wanakuja kula malembe. Wanakuja kupiga sherehe.
Pale kwenye kona pale.
Pale kwenye boda ya Namanga pale hivyo.
Kwenye boda Namanga.
Watoto wamezaliwa wengi sana, wameitwa Mama Suluhu huko. Kabisa kama nakwambia. Watoto wanakuja, wanyama kama wanakuja huku. Unajua kwa historia ya Animal Kingdom, wanyama wanakuja Kenya kushika mimba Kenya. Alafu wanakuja kuzaa Tanzania. Sasa leo hii Wakenya wanakuja kushika mimba Tanzania, wanarudi kuzaa Kenya. Imekuwa kwa vile nyama kilo moja unapata bei rahisi, mtungi unapata bei rahisi.
Unakula vizuri.
Tunauliza mnavuka mnaenda Bongo kwa nini? Ah, pale hivyo ukikuwa ni 2000 ya Kenya, umepata nyama, umepata mtungi na umepata pia pale penye room umekata.
Unalala vizuri.
Umelala vizuri. Elfu ngapi?
2000.
Ukiwekelea pale 2000 pale Kenya, unaletewa bia mbili, umelia mwanangu. Sasa vipi? Tutoka vipi wewe bwana?
Kuna juzi kati nilikuona ukiwa unafanya safari kwenda kutembea kidogo Dodoma.
Yes.
Kabla sisi tulikuwa ukisafiri kwa basi ni masaa 7 mpaka 8.
Yeah. Yes.
Kuna watu SGR wanaisikia.
Yes.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao umepanda SGR.
Yes.
Unaizungumziaje?
SGR ambao tuko nao East Africa leo hii ni SGR ambayo iko standard ya Europe. Mimi Mwenyezi Mungu amenipa nafasi kwa miaka ambayo nimesafiri dunia mzima.
Okay.
Passport zangu zimejaa. Nimekula upepo sana, nimekula pipa sana mwanangu. Na kwa kuzunguka Europe, kuzunguka kote duniani, nilikuwa na gauge standards za railway. Hii yenu inafanana na ya Europe. Na acha nikwambie, hii yenu haiwezi pimanishwa East and Central Africa. East and Central Africa.
And Central Africa.
Wacha East Africa peke yake, East and Central Africa. Leo hii hata Nigeria hawana train kama hii. Nigeria ile nchi unaijua hiyo kubwa hiyo, nchi ambayo iko haina train, haina train kama hii.
Ambayo ina utajiri wa mafuta.
Unapatia point? Train yenu inapimanishwa na nchi za Kiarabu.
Misri, Morocco.
Hizo ndo nchi ambazo zinapimanishwa na train yenu. Hazina train kama hii. Na yote ni kwa sababu ya Mama Samia Suluhu. Jamani, mna kila sababu ya kupenda mama, mna kila sababu ya kumchagua mama, mko na kila sababu ya kuhakikisha kwamba, na sisi tunasema mama amalize miaka yake 10 ama 5 5 tena hiyo, tutamchagua kama East Africa President. Tunataka kuweka muungano wa Afrika Mashariki ya kwamba tuko na currency moja, ya kwamba Mkenya akitoka sio lazima apigiwe pasipoti. Anatoka hivi akipita akikuja huku hivi anakuja kuchukua mtoto wa kibongo anarudi naye huku.
Apite tu.
Tunazaana, tunapendana. Unapatia point. Mambo ikikuwa ngumu huko vile kumekauka, tuko huku. Hatuulizwi na mzee wa kijiji ya kwamba umetoka unalala wapi?
Kama unatoka unaenda wapi?
Anamwambia natulia, niko na shemeji hapa hivi, niko na dada yako hapa, tunatulia, anatoa uchafu na kunikata makucha kwa nyumba. Unapatia point. Tuoane, tuzae watoto ambao hawana chunusi mwanangu. Unapatia point.
Nakuelewa vizuri. Mimi nataka tukapata burudani kwanza kidogo. Kuna wimbo ambao uliufanya ulikuwa na Romeo Ryzen na Eda Yon.
Romeo Raizan na Eda Yon ya
Tukatazame kidogo afu tutarejea.
kama kawa kama dawa.
Sawa, mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Showcase, niko na mwamba kabisa na imani hata wewe unafurahi, una enjoy kwa sababu ni mtu bingwa kabisa. Anaitwa Alhaji Yakub Maalim.
Wele.
Ukimwita Cassypool sio mbaya.
Wimbo tulifanya 3 hours, masaa matatu, video tukaifanya masaa mawili. Tuko masaa 5 hours tuko tayari na production mzima.
Oh, okay.
Yeah.
Oh.
Tulikuwa tumeketi tu tukasema weka beats, tukamwambia Dr. Eddie. Dr. Eddie wekelea beats. Nani Raizan wekelea, weka Cassypool ongea, si kawaida kuongea tu mimi. Pa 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 pa. Tukamaliza maneno. Babu.
Cassypool, ikitokea sisi tunakuhitaji
Yes. Kunihitaji kivipi?
yani tunataka uwe raia wa Tanzania.
Sasa nikuuliza kama padri ni Catholic ndugu yangu. Yaani hiyo ni kama kawa kama dawa ndugu yangu. Yaani ni kama unanifanya naota nimeamuka bwana. Yaani ni fresh kabisa.
Balozi, hongera sana.
Kabisa napenda sana Tanzania, napenda sana ukarimu wenu, napenda sana undugu.
Okay.
Unajua Tanzania ndo pale, unajua nimetembea Dar es Salaam mzima sijaiona watu wanarushiana mikono.
Okay.
Hata wana hapa hivi. Kwa sababu watu wakarimu sana.
Sure.
Ambao wanaweza zingua. Na wewe vipi mwanangu, wewe unazingua mwanangu, unachukulia poa. Nakutoa fresh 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 fresh. Sasa shanga fresh tena hata mmetoka kupiga kelele hapa fresh.
Unajiona wapi baada ya miaka 3, 4, 5?
Nitakuwa gavana wa Nairobi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah.
Na mimi pia nakuombea kwa Mwenyezi Mungu uwe governor Nairobi.
Nashukuru. Amin.
Na showcase nyingine ili unialike nije nifanye interview na governor.
Amin. Tutafanya kwa ofisi ya gavana, kutakuwa na bendera huku, bendera huku, walinzi kwa wingi, nitakutumia king'ora kutoka airport.
Ofisi ya governor.
Shukran.
Na kuombea kheri.
Asante.
Unapatikana kwenye social media, digital platform hizi, Instagram.
Kama kawa Cassypool Capone ndo, lakini sana sana siko kwenye mitandao.
Okay.
Mi siko kwenye mitandao sana, lakini naweza sema Cassypool Capone.
Okay.
Si tutapatikana tu hapa hapa ni hizo yani, you know. But Google Cassypool inakuletea tu vitu zangu.
Kama tunakuhitaji tena kwenye interview Azam TV anytime.
Yeah. Always anytime, anytime for you my brother from another mother.
Okay. Sure.
Mimi niko sawa kabisa, Tanzania ndo nyumbani.
Sure.
Unifanyie tu cha msingi, nitafutie mtoto wa Kitanzania hapa nimuoe na nikaa mara moja tu ndugu yangu, mbona fresh tu.
Unapenda mkoa gani?
Unajua binadamu ni binadamu. Sasa nikipenda mkoa, napenda mkoa, napenda binadamu ambaye anatembea na mguu miwili. Unajua
Namaanisha kwamba kwa sababu kuna watoto wa Kitanga, Wasambaa, Wadigo, Wazigua, Wabondei.
Mwenye ana hofu ya Mwenyezi Mungu.
Au unataka mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu?
Hofu ya Mwenyezi Mungu, alafu mwenye ana heshima na mwenye ananipenda kwa dhati. Hiyo tu.
Okay.
Sasa mikoa, mimi sipendi mikoa ndugu yangu. Mikoa vipi tena? Mikoa ndo tuna fall in love na mikoa ndugu yangu.
Kwa hiyo Mnyakyusa.
Mnyakyusa, kwanza ile kiburi ya Wanyakyusa napenda sana kumbe. Kiburi pia, hakuwa na kiburi kidogo kwa umbali.
Afu Cassypool wewe ni ndugu yetu kabisa.
Hakuwa na kiburi kama ya Dina. Mbishi kama Dina.
Mbishi kama Dina.
Kama Dina.
Lakini Dina amekuelewa. Dina, kutoka show imeanza mpaka sasa hivi.
Sasa unajua sasa huyo mimi ndo nitamnyoosha tu. Atapata Mkenya kichwa ngumu, yani wewe sasa ndo sasa mimi nataka sasa, yani ule sasa nimkalie, yani nimfundishe kihuni sasa, nimuoneshe uhuni nyeneko.
Kwamba unapaswa kwenda hivi.
Unapaswa kwenda hivi bana, mimi mtoto wa kiume usinijibu.
Cassypool, tunakwenda mwishoni.
Yes.
Natamani unitajie wimbo wote ambao ungependa tuucheze wakati tunafunga kipindi.
Kutoka Kenya ama of course unajua every time nitasema tu Abe by Ryzen and Romeo.
Yes, kutoka Kenya. Abe by Ryzen. Okay.
Abe by Ryzen and Romeo.
Ryzen Romeo.
Yes.
Mimi nakushukuru sana.
Shukran.
Tumekuwa na time nzuri sana. Nimeenjoy kufanya interview na wewe.
Pia mi ningependa tena next time uniite, lakini nikimalizia ni ya kwamba mama mitano tena.
Mitano tena. Nashukuru sana Mheshimiwa Governor.
His Excellency, weka His Excellency.
His Excellency. Mtazamaji wa Showcase, tumekuwa na wakati mzuri sana na Alhaji Yakub Maalim, na nikwambie tu ni mtu safi sana. Tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na muziki, amani na upendo. Ni full package, umesikia. Tunazungumza na maisha ambayo wanamuziki wetu wamepitia na wanafanya, na kitu ambacho kitawafanya wafike mbali zaidi, kujituma na vitu kama hivyo, lakini pia kuwapa support wale ambao tunajua wana vipaji vya ukweli. Kwa leo tunafunga na wimbo kutoka kwa Ryzen Romeo kutoka +254, wimbo unaitwa Abe. Ni wimbo fulani hivi unaweza usielewe anachokiimba, lakini sikiliza instrument, music arrangement, sikiliza melody ya huyo mtu ambaye anaimba hapo, Ryzen Romeo, alafu angalia video chupa jinsi ilivyotengenezwa. Hautajuta kuutazama huu wimbo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram, X pamoja na Facebook pamoja na TikTok. Mimi natumia Timothy Chelula aka mtotowamlali Kongwa. Tukutane kwenye showcase nyingine tena. Bye bye.